Pata makisio au makadirio ya jumla au tofauti. Find the estimate of the sum or the difference. Jumla, sum, tofauti, difference. Sum, total. Hapa tumeambiwa tupate kwa mamia. Hapa tumeambiwa hapa ni maelfu, makumi, maelfu. Haya, tuanze na hizi kwanza. Hii ongeza hii 9, 5. Hii ongeza hii ni 5, ni 15. Hii ongeza hii ni 6. 15 pandisha 1. Hii ongeza hii 6. Hii ongeza hii 8. Haya, mamia. Hii nambari. Angalia nambari inayofuata. Imefikia 5, ndio imefikia 5. Kwa hivyo kwa mamia unapandisha. Jibu ya hapa ni hapa unaongeza 3, 6. Hii ongeza hii ni 5, beba 1 inakuwa 9. Unakaribisha kwa, unashughulika na maelfu. Nambari inayofuatilia imefikia 5, ndio inakuwa ni 10,000. Hapa unatoa, hapa ukitoa hii 3, hapa itabidi uombe upeleke hiyo moja hapa. 15 toa 9 ni 6. Hapo utaomba uache 5. 11 toa 5 6. 5 toa 1 ni 4. Makumi, karibisha kwa makumi. Hii imefikia 5. La, hapana, haijafikia 5. Kwa hivyo itakuwa ni utaiteremsha. Aya, hapa toa. Aya, hapa utaomba hii moja upeleke hapa. 16, 11 toa 6 itakuwa ni 5. Hapa umebaki na 0. Utaomba moja hapa, upeleke hiyo moja hapa. 10 toa 1 9. 8 toa 8 0. 8 toa 4 4. Unafaa kuikaribisha kwa maelfu. Hapa hii haijafikia 5, kwa hivyo itakuwa ni hapa kuna 7 6. Ukiongeza hii na hii utapata 11, pandisha 1 itakuwa ni 8. Kwa sababu 3 na 1 ukiongeza unapata 4, 4 ongeza 4 ni 8. Alafu 5 ongeza 3 ni 8. Hapo umeambiwa sasa unaongeza pesa, tuseme hii ni pesa, shilingi shilingi. Na umeambiwa karibisha kwa makumi. Taongea kuhusu saa unashughulika na nambari ambazo ziko kabla ya desimali. Si baada ya desimali. Hizi nambari haushughuliki nazo. Kwa hivyo ukiambiwa makumi, bado ni hii nambari ya pili kuanzia hapa kwenda hivi. Makumi. Kwa hivyo hapa tumeambiwa tukaribishe kwa makumi. Hii nambari imefikia 5? Hapana. Kwa hivyo tukikaribisha kwa makumi itakuwa ni nini? Itakuwa ni shilingi. Unaweza andika hivi au shilingi.
Hapa kuna ingine, kuna mfano ingine. Aya, hapa omba, peleka hii moja hapa. Itakuwa ni 9. 4, peleka hii moja hapa. Tunahitaji kuomba, kwa hivyo itakuwa 7. Aya, hapa tunahitaji kuomba tena, itakuwa ni 7. 14 toa 8 ni 6. 7 toa 6 1. 8 toa 2 6. Hapa tumeambiwa hii ni pia ni pesa. Tumeambiwa tukaribishe kwa mamia. Aya, tuko na shilingi hii. Mamia iko hapa. Mamia si hii. Hapa kuna nukta. Unaangalia hii nambari. Hii nambari imefikia 5? La, hapana, haijafikia 5. Kwa hivyo itakuwa ni shilingi 600 au shilingi hapa hii ni 3, 5, 9 ongeza 1 ni 10. Kwa hivyo 0 pandisha 1 hapa juu. 1 ongeza 3 ni 4. 4 ongeza 7 11. 1 pandisha 1. Hizi ni 3. 3 ongeza 4 7. Hapa hii ongeza hii ni 10. 0 beba 1. Itakuwa ni 7. Hapo umeambiwa ukaribishe kwa mamia, maelfu. Maelfu. Itakuwa ni shilingi ngapi? Hii ni elfu. Si hii, hii ndio elfu. Haya, angalia nambari inayofuatilia. Itakuwa ni haijafikia 5. Kwa hivyo itakuwa ni au shilingi. Unaandika hiyo nukta. Haya, ingine hapa kuna tuseme utoe. Haya, tunatoa. Tumeambiwa tukaribishe kwa maelfu. 9 toa 5 4, 9 toa 0 9. Haya, hapa ni umeomba, umebakisha 5. Peleka moja hapa itakuwa ni 6. 5 toa 2 3. 5 toa 5 0. 7 toa 1 6. Karibisha kwa maelfu. Hii nambari ya kwanza ni 6, ya pili 0. Haijafikia 5. Kwa hivyo itakuwa ni shilingi 6,000 au shilingi bado ni 6,000. Tuandike hivi. Tunaambiwa urefu wa mto Naili. Urefu wa mto Naili. Mto Naili, mto Nile. Mto Naili ni kilomita. Mto Kongo. Mto Kongo ni kilomita. Tofauti ya urefu kati ya hizi mito ni tofauti ya urefu. The difference between, tofauti ya urefu kati ya hizi ni, utaandika hii 0. Hapa itabidi uombe. Kwa sababu 5 hizi toa 7, utabaki na 5. Peleka moja hapo, itakuwa ni 8. 5 toa 3 2, 6 toa 4 2. Tumeambiwa karibisha jibu kwa mamia. Hii ni mamia. Nambari inayofuatilia imefikia 5, ndio imefika na ikapita. Kwa hivyo tapandisha hii na moja, itakuwa ni kilomita kama kilomita. Bei ya samosa ilikuwa Bei ya andazi ilikuwa shilingi. Kuna nukta, kuna nukta. Jumla ni, tunaleta jumla ni, na tunaambia karibisha kwa makumi. Jumla ni, tunaweza ongeza 4 ongeza 7 11, 1 beba 1. 3 ongeza 1 4, 4 ongeza 4 8, 8 ongeza 5 13, 3 beba 1, 1 ongeza 1 ongeza 1 ni 3. Tumeambiwa karibisha kwa makumi. Tunaangalia 10 iko hapa. Hii imefikia 10, imefikia 5? Hapana. Hapana, la, haijafikia 5. Kwa hivyo itakuwa ni shilingi au leseni imeisha hapo. Leseni imeisha hapo. Asanteni.